Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro katika operesheni zake dhidi ya madawa ya kulevya na wizi kwa njia ya mtandao maarufu Halo Halo limefanikiwa kumnasa Bwana Rajab Salum Selemani akisafirisha viroba vya madawa ya kulevya katika gari aina ya Noah yenye namba za usajili T 797 CEK, huku katika wahalifu kwa njia ya mtandao jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watu 9 kwa uhalifu kwa njia ya mtandao, ambapo walifanikiwa kutapeli kiasi cha shilingi milioni 29 wakiwa na simu 15 na line 38 walizokuwa wanatumia kufanya utapeli katika mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Akithibitisha kukamatwa kwa wahalifu hao, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema kukamatwa kwa watu hao ni mwendelezo wa operesheni mbalimbali zinazofanywa na jeshi kwa kushirikiana na raia wema. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia jumla ya watu 23 kwa tuhuma ya kufanya makosa mbalimbali kama anavyoeleza ACP Alex Mkama.
Jeshi la Polisi mkoani limefanya operation zinazohusisha vita dhidi ya madawa ya kulevya, matapeli kwa njia ya mtandao kwa jina maarufu Halohalo na vibaka maarufu kwa jina la Vishandu. Operation dhidi ya dawa za kulevya imefanyika katika barabara kuu wilaya Mvomero, Morogoro na Kilombero na kufanikiwa kukamata kiasi cha kilo 140 za dawa za kulevya aina ya bangi katika msako uliofanyika katika kijiji cha Mangae wilaya Mvomero. Jeshi la Polisi lilimkamata Rajabu Salum Selemani miaka 46, mkulima, yeye ni mkazi wa Mazimbu Morogoro. Yeye alikuwa anasafirisha kilo 140 za bangi kwenye gari namba T 797 CEK aina ya Noah. Vile vile katika eneo la Ifakara wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao. Hao ni maarufu kwa jina la Halohalo. Yaani wanakupigia simu wakikuaminisha kwamba kuna biashara unataka kuifanya, lakini baadaye ukiingia mkenge wanachukua pesa. Watu hao wamekamatwa kwa kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi milioni 29 huko Dar es Salaam wakiwa na simu 15 na laini 38 ambazo walikuwa wanazitumia kufanya utapeli. Wamekuwa wakifanya matukio haya sehemu mbalimbali za nchi ikiwepo Dar es Salaam, Kilosa, Morogoro na Pwani. Waathirika wakubwa wa matukio hayo ni wastaafu, hasa wastaafu wanaotoka serikalini. Watuhumiwa waliokamatwa ni Jackson Crispin Chiwalewale ana miaka 20, mkazi wa Ifakara. Athmani Alfani Gomera yeye ana miaka 30, ni mkazi wa Ifakara. Felista Festo Mdaire, huyu ni mwanadada ana miaka 20, ni mkazi wa Ifakara. Justin Robert Ilikweti miaka 21, yeye ni bodaboda mkazi wa Ifakara. Saidi Abdalla miaka 21, naye ni bodaboda mkazi wa Ifakara. Abubakari Juma miaka 29 ni bodaboda na mkazi wa Ifakara. Steven John Makoti ana miaka 30, bodaboda na mkazi wa Ifakara. Linus Barihama miaka 32, yeye ni mkulima mkazi wa Ifakara, na Pasco Samson miaka 28, mkulima mkazi wa Ifakara. Kwa hiyo utaona bodaboda wako wengi wanatumika kwenye shughuli hii, wana shughuli nyingi za bodaboda, lakini pia wanasafirisha, wanajihusisha kwenye uhalifu ikiwepo kufanya utapeli, lakini na kusafirisha mali za wizi.